Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora. Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora.
Tumekubaliana maeneo manne. La kwanza, tutambue hiyo mifumo ya tathmini na ufuatiliaji kwenye taasisi za serikali. Tukishatambua, hebu tuone ni maeneo gani ambayo tunaweza kuyaboresha zaidi. Lakini bado tunajaribu kujadiliana, tutengeneze sera au tutengeneze mkakati. Lakini ukisikiliza maoni ya wengi ni kwamba tutengeneze mkakati ambao inaweza au unaweza kusaidia kusonga mbele kwenye eneo hilo. Lakini tukasema tusiishie kwenye kutandaa mkakati, bado tunatakiwa tuendelee kujenga uwezo kwenye eneo hilo, kwa sababu M&E imekuwa ina tafsiri nyingi, inategemea na unayeongea naye. Sasa pengine kwa kutumia fursa hii, Ofisi ya Rais nataka ione namna gani linaweza tukaendelea kujenga uwezo kwenye taasisi za serikali na kwenye maeneo mengine ambayo tunahitaji kuwa na M&E ambayo iko ina nguvu. Lakini hatuishii au hatufanyi hayo peke yetu, inabidi tukae na wadau. Lazima tuwe na strategic partnership na wenzetu ambao tunadhani kila mmoja ana mkono wake. Kwa mfano, Ofisi ya Rais ina jukumu lake kwenye swala la M&E na kwa mifumo kwa ujumla. Bado tuna wenzetu wa Wizara ya Fedha, tulikuwa nao hapa na nafikiri tutaendelea kuwa nao kwa sababu ya kuona mikakati inaendaje. Bado tuna Ofisi ya Waziri Mkuu kama msimamizi wa shughuli za serikali, bado anayo nafasi yake na ni nzito tu kwenye eneo la M&E. Lakini mbali ya Waziri Mkuu tuna wenzetu wa TAMISEMI, wana sehemu kubwa na wana halmashauri huko chini zinahitaji huo mfumo ambao utakuwa pengine una matunda zaidi au unaleta matunda, ufanisi zaidi. Tunahitaji pia tuwe nao. Tunafikiria tukikaa kwa pamoja namna hiyo kama taasisi ambazo zina mkono kwenye swala la M&E, tutaweza kutengeneza mfumo au kuja mfumo hata kama sio mmoja, lakini tunataka mifumo inayoongea kwa sababu ndio spirit ya serikali sasa hivi. Sio kuna mifumo mingi ambayo haiongei. Sasa tukiwa na mfumo ambao hata kama iko mingi, mitatu, minne, mitano, lakini inaongea, tunaamini tutafika pazuri ambapo pengine huko nyuma tulikuwa tumekwama.
Kukutana pamoja kumefanya tuweze kujua sasa kukama round ni nani sasa specifically mtu ambaye anahusika na mambo ya tathmini na ufuatiliaji, ili kuweza sasa kubring sasa hizi CSOs na NGOs pamoja na hawa tunawaita VOP, hawa watu wa evaluation societies za Tanzania, ili kuweza kufanya evaluations na monitoring kwa pamoja.
Kwa hizi siku mbili ambacho kimeonekana ni dhahiri ni kwamba kwanza kuwe na mfumo mmoja wa ufuatiliaji na wa ufanyaji wa tathmini ili kuona ile mipango iliyoko serikalini ni jinsi gani inafanikiwa, na pale ambako inaonekana kuna changamoto ni jinsi gani taasisi tofauti tofauti zikiwemo za kiserikali na zile ambazo sio za kiserikali zinaweza kushirikiana ili kuweza kutatua zile changamoto zinazoonekana na hivyo kuboresha mipango yetu na kufanikiwa katika mipango mikakati ya muda mfupi na muda mrefu ambayo tunajiwekea.
Moja ya njia ambayo itatuweza kwamba tutoke na kuwa na mfumo mzuri wa ufuatiliaji na tathmini ni kwamba kuharmonize hii mifumo yote ambayo ipo ya ufuatiliaji na tathmini, tutoke na mfumo mmoja ambao huo mfumo mmoja utasaidia katika swala la ufuatiliaji na tathmini kwa miradi mbalimbali inayotekelezwa katika Tanzania.
Utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini. Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.